ZAHERA, tuambie, umeshuhudia mchezo wa vijana chini ya umri wa miaka 23 wakipata sare ya goli 1-1.
Ndio.
Nini ulikiona ndani ya dakika 90?
Bo, nadhani kama kipindi ya kwanza ukiangalia vijana walikuwa nane, walikuwa serein, serein kusema kama walikuwa vizuri, organization yao ilikuwa nzuri, na ukiangalia Nigeria kipindi ya kwanza, Nigeria kupata fasi, vijana walijiorganize vizuri sana, vizuri sana. Bon, me ila walikuwa na hawakufunguka sana, okay? Na kipindi ya pili nadhani kama kocha walipatia maelezo nzuri. Ukiangalia kipindi ya pili wana attack na wana attack wengi, watu tano, watu sita mbele ya goli wana attack, na nadhani kama bon, mpira ni bahati saa moja. Ukiangalia nadhani kama mechi hii walipashwa kuwina hata na 4-1. Na sio sema wanakosa magoli ya kukosa, ila ni bahati mbaya, wanapika hii wanaita mwamba ya mwamba, wanagonga mwamba mara tatu, goalkeeper anafanya nani mbili ya exploit ni kusema maajabu mara mbili.
Mwamba, kugonga mwamba.
Naona kama walikuwa na ile determination ya walijitolea kabisa, wanaona kama wanatafuta goli, wanatafuta goli. Bahati mbaya mechi inamalizika 1-1. Ila nadhani kama asilimia 65 wanaenda kujiqualify kule.
Matumaini yapo kwa asilimia ngapi kwa Tanzania kuweza kufuzu AFCON mara baada ya sare hii?
65 wanaenda kufunga Nigeria kule Nigeria.
Inawezekana.
Haikuwa sema inawezekana, itawezekana.
Inshallah.
Inshallah.
Tuambie pia kocha, zimebaki masaa machache sana kuelekea dabi ya KARIAKOO.
No, mambo ya dabi ile bwana, mimi sijui.
So kidogo neno lako kocha.
Hakuna. Sitaki.
Eh?